Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kujibu mashtaka ya kukiuka kanuni za kafyu na udhibiti wa COVID-19. Sakaja ambaye ni mwenyekiti wa kamati maalum ya kukabili msambao wa janga la Corona katika bunge la Senate alikamatwa jana usiku akiburudika katika klabu moja mtaani Kilimani. Na kama anavyodadisi Ben Kirui, vilabu vingi jijini Nairobi vimerejea biashara kama kawaida.
Mara kwa mara ukaidi wa Wakenya wa maagizo ya serikali ya kukabili msambao wa virusi vya korona umeonekana wazi. Viongozi nao ambao wanafaa kuwa mstari wa mbele kuhimiza Wakenya kutii masharti nao wakipuuza peupe. Hili likidhihirika wazi usiku wa jana katika kisa cha kukamatwa kwa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akiburudika na watu kadhaa kilabuni. Kinachotia wasiwasi vita dhidi ya korona ni mapuuza ya viongozi ambao wanastahili kuwa kielelezo kwa Wakenya. Kinaya hapa hasa ni kuwa Sakaja ni mwenyekiti wa kamati maalum ya kukabili msambao wa korona katika bunge la seneti. Kukamatwa kwa Sakaja kulijiri baada ya malalamishi ya majirani ambao walikuwa wamekerwa na kelele kutoka klabu hiyo, kelele ambazo zimekuwa zikiwakosesha usingizi. Hata hivyo, mbunge huyo alizua rabsha akikataa kutiwa pingu. Ni kinaya kwamba kwenye mtandao wa Twitter mwenyekiti huyu wa kamati ya COVID-19 ya seneti alipinga kuwa alikamatwa licha ya kuwa ushahidi upo peupe. Na si klabu ya Ladies Lounge pekee, vilabu vingi katika eneo la Kilimani vimekuwa vikiendeleza tamasha za usiku kinyume cha sheria. Kudadisi haya, tuliondoka kwenye ofisi zetu muda mchache baada ya kafyu. Tunapiga darubini katika klabu cha King David na wingi wa magari ya kifahari inadhihirisha wazi ukaidi wa hali ya juu. Pindi tu unapoingia ndani, bawabu anafunga mlango. Baada ya Kilimani, tulifululiza hadi eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya kunong'onezewa kuwa klabu moja eneo hilo inaendelea na tamasha saa 24. Tuliyoshuhudia ni haya. Jamaa huyo ambaye anasalia karibu na eneo la kuegesha magari anatupokea kwa mikono miwili baada ya kubaini kuwa sisi ni kati ya wale wanaotafuta burudani za usiku.
Mimi naona mnapita hivi, naona mnitamu, naona mimi na wajui. Hapana. Kama unasema hata mpaka asubuhi.
Ni makarao nimeona wame.
Na tukiwa tumejihami kwa kamera zetu za siri, tuliingia katika klabu hii ya Formula 1, kinaya na jina lake linaloiga mbio za magari za Formula 1. Mambo hapa ni taratibu, licha ya saa ya kafyu kutamatika saa 2 zilizopita. Saa chache tunapiga darubini na kuondoka. Mlangoni bawabu anatupa onyo ya kutoondoka, na tukipendelea tuondoke na tusirejee kabisa.
Hatuwezi rudi.
Hakuna kurudi.
Na sisi ni wateja.
Hakuna kurudi. Tafadhali. Kama unataka kukaa utakaa. Lakini kama ni kutoka hakuna kurudi.
Pita pita zetu usiku zikibaini jambo moja, ukaidi wa Wakenya unaendelea kushuhudiwa licha ya virusi vya korona kuongezeka kwa idadi kubwa kila siku, na si tu vilabuni bali hata barabarani. Barabara zote tulizopita zikionyesha wazi kuwa hata maafisa wa polisi wamelala kazini. Tunakamilisha operesheni zetu saa 6 usiku katika barabara ya Thika bila kukutana na maafisa wa polisi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.